Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS, hii ni pamoja na washikadau katika sekta ya uhifadhi, wamekongamana kuadhimisha siku ya walinzi kwa mgambo duniani almaarufu World Rangers Day. Maelfu ya maafisa wa mbuga na hifadhi nchini walijitokeza kusherehekea siku hii katika kaunti tofauti tofauti ikiwemo ile kaunti ya Taita Taveta. Kauli mbiu ya siku ya leo ikiwa ni 30 kwa 30, ikiwa ni msukumo kutoka kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa anuwai wa biolojia wa mwaka 2022, yani COP 15. Baadhi ya maafisa waliofanya vyema walitunukiwa zawadi mbalimbali huku waliofariki kazini wakikumbukwa kama mashujaa.
What we have been encouraging is the local tourism. Wale watu wanatoka maybe wa Kenya wenyewe, tunakuja tunaingia huko tunaona wanyama, and it's part of relaxing. I know majority of the people here are part of your families. I want to thank you so much kuvumiliana na hawa wazee. Mtu anatoka hapa anaenda anafuatana na wanyama maybe for the last one month hajawahi kuonekana. We also want to tell you pole because there are so many mishaps. Hata wakati ingine mkitumia ndege, tukitumia magari, and even for those who have gone, we want to tell the Almighty God to give them peace and tranquility and their families.
You end up in contacts. Sometimes we lose, sometimes we win. So this journey has not been very easy. But this morning we are very much happy. We are proud because always hard work pays.
Let us come together in solidarity today in this auspicious occasion to honor and appreciate our brave and patriotic rangers and support their efforts in the conservation.
Naambiwa kubwa.